Hello, karibu sana kwenye chaneli yetu, natumaini ni mzima wa afya kabisa. Sasa katika video hii itaenda kukufunza wewe mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, lakini pia unakuwa unapoteza mechi, unapoteza wakati unabashiri mechi unakuwa unapoteza. Sasa katika video hii naweza kwenda kukuonyesha ni jinsi gani wewe unaweza ukapata odds ama unapataje odds. Ili mradi kuweza kupata odds mtandaoni ni lazima utumie. Sasa huu ni mkeka ambao unaisha tarehe 20. Huu unaisha tarehe 20, ni zile mechi ni mechi nyingi, mechi kama 26 hivi. Lakini mechi zilizochezwa ni mechi mbili tu na zote nimefanikiwa. Kwa hiyo zilizobakia zimebakia kama 20 na 25 ama 24 ndio mechi ambazo zimebakia. Sasa unapataje odds? Jinsi ya kupata odds. Unaona kama mimi nipo hapa katika uwanja wa betPawa. Nachohitajika kufanya basi nitakliki hapa juu kwenye haya maandishi haya. Nitakliki kwenye haya maandishi. Nikisha kliki kwenye haya maandishi nitaenda kusearch website ambayo inaitwa mfano Winabet. Unaona? Nitaenda kusearch Winabet Tips. Katika video zilizopita nilikuambia kwamba kuna website ambazo utapata odds. Hizo website ziorodheshe ambazo utakuwa unaziamini. Kwa mfano tunaweza tukaingia Winabet Tips. Angalia ama nifuate kwa makini uweze kuona hizi step jinsi gani sasa unaweza wewe ukapata odds. Na nimefanya hivi kwa sababu mimi ukweli kwa sasa hivi sina muda wa kuweza kutafuta odds. Sasa watu wengi wamenifuata inbox ili mradi waweze kupata odds. Sio kwamba sihitaji kuwapeni odds, napenda niweze kuwatafutia odds na niwape odds. Isipokuwa sasa muda ambao unatumia kutafuta odds waga nafanyaga mambo mengine kwa kweli. Kwa hiyo nakosa muda, yaani nakosa muda. Kama sasa hivi nina channel mbili za YouTube ambazo zote natakiwa niziendeshe. Kwa hiyo nakosa muda. Hii na ile nakosa muda. Kwa hiyo nikikaa pale natafuta hizi odds inakuwa ngumu. Kwa hiyo nimekuandalia hii video uweze kufanya mwenyewe na kuweza kupata odds ziwe 6 7. Hapo utaweza kuona unahitaji mechi gani hii Winabet Tips. Kuna hizi mechi Agosti 8, tarehe 8 na maana ni leo. Unachohitajika kufanya utaweza kuona hapa kuna mawili, kuna hizo zipo juu lakini pia kuna hizi za chini. Unaziona hizi? Hizi za chini kwa mfano hii hapa wamempa mwenye mgeni, hii wamempa mwenyeji. Hapo utaenda kuangalia tips zake, lakini hii pia utaweza kuona wamempa mwenyeji, wamempa mgeni. Alafu pia kuna Ufaransa labda na Morocco wamempa Ufaransa. Sasa kwa mfano hii hapa, hapo utaweza kuona wamempa Ufaransa. Unatakiwa kugusa haya maneno. Ukishagusa haya maneno utaweza kuona hapo anakuambia copy link text. Umeona? Kwa hiyo copy link text utakopi haya maandishi yote haya. Sasa hii kwa sababu hauwezi kukopi, ila pia nitakuonyesha namna nyingine ya kukopi. Baada ya hapo sasa unatakiwa ukliki hivi vidoti vitatu hivi hapa, unaona hivi, utakliki hivi vidoti vitatu. Ukisha kliki hivi vidoti vitatu utagusa moja kwa moja, utaenda kwenye history. Kwa sababu naelekeza naenda slow slow, ila kwa wewe utaweza kukliki haraka haraka na kwenda. Umeshapata hiyo mechi. Ukisha kliki katika history hapa sasa nitaenda wapi? Nitaenda sehemu tuseme place bet, bet slip. So hii ni betPawa. Kwa hiyo nitarudi kwenye betPawa tena. Nielewe hapo. Kumbuka hii Ufaransa wamempa Ufaransa. Umeona? Ufaransa. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya nitaingia hapa. Nikishafika hapa na labda unaweza ukashangaa labda dashboard yangu kuto kukuta kiasi. Mimi ukweli kama nilivyokuambia niko busy sana, nataka kutafuta odds, sina muda. Kwa hiyo mimi withdraw kiasi changu nikabakiza hicho nikaweka. Kwa hiyo utaklik hapo kwenye search, umeona? Una click hapo kwenye search. Ukisha click kwenye search utapaste hapa sehemu ya kuandika hapo, utapaste ile mechi. Utaweza kuona hapo Ufaransa Morocco. Kwa hiyo nitafuta labda hii Ufaransa women, nitaweza kuclear hapa nipate tu Ufaransa tupu. Alafu nita search, nita click search hapo. Naposema search inamaanisha hapo juu. Utaweza kuona Ufaransa, Lithuania, Australia na Ufaransa. Hii basketball. Kwa hiyo utaweza kuona hapa nimefeli, okay.
Nimeferi, ngoja turudi tena. Na ndio maana tunachukua muda mrefu kutafuta hizo odds. Kwa hiyo nitakata, nitarudi tena kule kule sasa. Kwa hiyo kule kule kwa sababu nimefeli ya Luthania na hii moja kwa moja hii, lakini ya tarehe 9. Anyway, tutarudi tena kule. Tukisharudi tena kule tutakliki tena sehemu ya history. Ni hizi tu, kuna winner bet, kuna nyingine inaitwaje ile super bet tips. Na unaweza kutafuta ile kwa mfano hapa. Okay, ngoja tusubirie, ngoja nistopishe hapo kwanza. Kwa mfano utaweza kuona hapa Colombia na Jamaica. Colombia na Jamaica na mara nyingi hizi odds zinafanana, hata kama ukienda kwenye site nyingine utaweza kuzikuta. Utaweza kuzikuta. Lakini hapa chini kuna hizi GG, both team score utaweza kuzikuta hapa chini. Kama unahitaji both team score utaweza kuzisearch hapo. Kwa mfano ilivyo hii hapa. Hiyo ameandika view tips, ngoja tuichukue hii. Anyway, ngoja tuje ya juu huku. No, tutakopi hii hapa. Umeona? Au la uta click view more kwenda kuangalia mechi husika. Ni lazima uiangalie. Ni lazima uiangalie ili mradi uweze kufahamu. Hii World UEFA Europa League utaweza kuiona. Hii mechi hii ni kama unavyoona hapo over 1.5, over 1.5. Kwa hiyo aha, over 1.5 hii mechi hii timu ni hii hapa. Kwa hiyo hapo utaiselect. Unapohitaji kukopi ni lazima ushikilie, utashikilia hii sehemu yenye maandishi. Ukishashikilia itatokea hivi vidude hivi. Kwa hiyo vidude ndio unavivuta sasa. Hichi unakivutia huku, hichi unakivutia huku. Ina maana kama nikitaki kuselect hadi hizi prediction hizi, mfano hapa juu, na naweza nikazifuata. Sasa unaona hizo. Kwa hiyo narudi tena kwa sababu nataka maneno haya nitaandika tu hapa. Na hii ni tarehe 8. Kwa hiyo nita click copy hapa. Umeona hapo? Yaani ukishaweka hivi moja kwa moja inajitokeza maneno na copy. Kwa hiyo baadaye nitarudi tena huku. Okay, nikisharudi tena huku kama kawaida history, sawa? Tutaklik sehemu ya history. Ni lazima nielekeze uelewe kwa umakini zaidi. Na kazi hii lazima uwepo umetulia ndipo uweze kuifanya. Kama hujatulia huwezi kuifanya. Sasa katika video zilizopita nimeandika website bora za kupata hizi odds, sure odds, na nitaendelea kuzitoa hizo website ili mradi ziweze kukusaidia. Ukishafika hapa kama kawaida utasearch hapa, utaipaste ile mechi yako. Unaona, ukisha paste ile mechi yako utasearch. Kama ipo basi tutaweza kuiwekea ni hii hapa. Hii sasa hivi iko live. Kama jinsi unavyoona hapo, hii iko live. Kwa hiyo hata kama iko live basi unaweza ukaiwekea pia. Na kama unakumbuka pale aliweka bosi 1.5. So unaona kule aliweka 1.5 na hapa ni 1. Tayari wameshafungana both team score. So unaona wamefungana hapa. Ina maana ule mkeka tayari umeshatiki. Ile odds tayari imeshatiki. Ile imeshatiki. Kwa hiyo kama unahitaji kuweka hapo utaweka. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kupata odds. Ngoja nikutafutie odds labda tatu hapa haraka haraka. Ehe, kuna hii hapa moja, hii tumekuta bado haijaanza. Hii ni under 3.5. Hii under 3.5 under, tafute under 3.5. Niko wapi au nimetupa huku juu? Ah, huku under, huku over. Okay. Under 3.5 iko wapi? Under 3.5, 3.5, 3.5. Hii ni over, ni over, ni over, ni over. Ni hii hapa under 3.5. Umeona hapo? Na hii ni mechi zote under 3.5. Okay, hiyo ni wa kwanza. Nitarudi naenda kuchukua tena mwingine. Nyingine hii hapa nimekuletea. Hii ni both team score. Umeona jinsi ninavyozipata hapo? Nimeenda kule nimeangalia, nimecopy both team score ni hii hapa. Unaona? Yes. Kwa hiyo hapo ukiingia kwenye Hii hapa sehemu tunaweza kukuta hapo tayari nimeshapata odds mbili. Umeona? Nimeshapata odds mbili. Umeona? Kwa hiyo nachotakiwa kwenda kuangalia, naenda kuchukua nyingine. Okay, nyingine ni hii hapa. Hii nayo hii tutampa moja kwa moja jinsi walivyoandika kule, tunampa huyo hapa. Umeona? Okay, hii ugenini. Kwa hiyo tumeshapata tatu na nishasema tatu. Umeona sijui. Kwa hiyo ndio hizo hapo hizo. Umeona ukiweka 1000, 3000. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kupata odds, au mimi ndio jinsi gani ninavyoweza kupata odds. Ukiniambia bwana nahitaji odds, mimi ninachofanya ni hichi tu. Ninachofanya ni hichi, ni kutafuta odds. Umeona, na ni kutafuta site ambazo ni zinatoa sure odds. Lakini sasa waga kuna muda unaferi na kuna muda unafaulu. Usiwekee maximum yote kwamba utafaulu. Na pia kama umeamua ziwepo mbili, ziwepo mbili, kwa sababu ukiamua ziwepo mbili, ukifanya labda moja ikikufelisha leo, kesho inakuinua. Inaweza kukufelisha mara mbili lakini ikakunufaisha mara tano au mara sita. Lakini leo unajaribu hii, unaacha, kesho unajaribu hii, unaacha, kesho kutwa unajaribu hii, unaacha. Kwa hiyo wakati unajaribu leo wamefanya vibaya, unajaribu nyingine, kumbe ile siku ambayo unajaribu wewe wamefanya vibaya. Ukajaribu tena siku nyingine na nilio website nyingine, kumbe ile siku nayo inafanya vibaya. Kwa hiyo unaweza kujuta siku tano mzima kila site unajaribu, kumbe ni siku ambayo ilikuwa inafanya vibaya. Kwa hiyo unapojikita moja, ina maana kwamba katika labda 10 unafeli 2. Umeona? Katika 20, umeona? Katika 20 unafeli 5 ama 4. Umeona? Ndio jinsi unavyofanya. Kwa wale ambao watu wanaanza na uelewi nini cha kufanya, huu ndio mlolongo mzuri na wewe utaweza kuzifahamu. Wakati unaziakagua, kadri unapozidi kufanya ndio utazidi kuzifahamu. Kadri unapozidi kutumia ndio utazidi kufahamu tabia na matokeo, utaenda kufuatilia, mwisho wa siku utakuwa ni mtu ambaye unazifahamu ama una uzoefu na hizi mechi. Kwa hiyo hii ndio trick ambayo nimekuja kukuletea katika siku ya leo ya kuweza kupata hizo odds. Make sure una subscribe kwenye channel ili mradi kila nitapopakia video, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata hizi video kila nitapopakia. Asanteni sana.